However, this World Cup, they have won one match. And then yesterday, they secured a very good 3-3 draw against Austria.
Austria.
And now, that draw has given them a date with Switzerland rather than Spain.
Yeah.
But looking at yesterday's match, did Riyad Mahrez remind us who he is as a player? Kwa sababu ukitazama ile mechi kama si Riyad Mahrez, ile mechi ilikuwa imeenda. Ile mechi ilikuwa isha 2-1.
Ilikuwa na
But Riyad Mahrez produced magic. So according to you, Algeria heading into the next round against Switzerland. You have seen them play. They have good players, the like of Aouar, very good players. Do you think they have what it takes to really showcase their class? Because for years we have known them as powerhouses of African football. Now in the world stage, can they qualify for the round of 16?
Why not? Since time immemorial, when you talk about African football, Algeria, Morocco, Egypt, Tunisia, ingawa wametuangusha.
Exactly.
Kuna picha nimeona mtandaoni watu wanafanya kejeli kwamba when Algeria was winning 3-2, wakarealize we are going to meet Spain,
Wakaachilia. Because kumkata hata Mahrez akisherehekea aliambiwa, wewe usifunge tena, Spain inakuja.
waka concede 3-3. Exactly.
Akatulia.
Akatulia. By the way, kuna hii inatokea. Kwa nini nimeitaja hiyo? You remember, I think 1982, Germany versus Austria. One of them had to lose ndo Algeria iendelee.
Exactly.
Wakacheza, wanasema match fixing.
Exactly.
Ikaisha draw, Algeria ikatolewa mashindanoni.
And then FIFA changed the rules.
The rule, mechi za mwisho kuchezwa at the same time.
Exactly. The same time.
Bado inahusu Algeria, ndio maana tunazungumzia mechi ya jana. Lakini in this World Cup usiogope yote, manake mtakutana tu kule mbele.
Exactly.
So Switzerland kwenye hii World Cup kina Xhaka, they are good. They are better off than Algeria.
Algeria kweli.
Lakini kweli ukiangalia mechi kuna mambo mengi ya kusemwa. Manake when Algeria was leading 3-2, mashabiki wa Iran walikuwa na celebrate. Wakaenda waka qualify kama best third. Lakini Austria added time wakaregesha tena lile bao na wakafuzu.
Really? Exactly. 2 minutes later.
Algeria nafikiri hapa mahali wamefika. Hapa mahali wamefika. Hata wakipoteza kwa Uswisi sidhani kama watapata shida. Manake Uswisi ukiangalia na kikosi chao na uzoefu wao na walivyo Xhaka nini.
Like Embolo, Granit Xhaka,
Kwa hiyo nafikiri wao, na ndio maana unajua ukiingia kwenye mechi kama hii bila pressure yote unashangaza wengi. We've seen in the World Cup before. Unakumbuka Iceland against Argentina, Saudi against Argentina. If Cape Verde ilikwenda sare na Spain, DR ilimshika Ghana ilimshika England.
Portugal, England.
Who is Switzerland?
Lakini
Anything can happen.
ukiangalia Algeria walivyo, si ile Algeria ya prime time ya kina Mahrez.
Yeah, if you compare them, it's blasphemous.
Ukiangalia wakati Mahrez akiwa Man City prime time yake na Algeria sasa hivi, unaweza ukasema kwamba ni timu mbili za taifa tofauti.
Exactly.
Na wanapata mpinzani ambaye unaweza ukasema kwamba pia naye anataka, ako na kizazi kipya, kwa sababu kina Breel Embolo anataka kujitangaza kwenye jukwaa
Exactly.
Kina Shaqiri wamestaafu.
Shaqiri wameenda, exactly.
wametoka. Kwa hivyo moja kwa moja itakuwa ni mechi ambayo Algeria akiifuata tu hivyo wanasema kimaembe maembe, huenda akaumizwa kama alivyoumizwa Tunisia.
Exactly.
Lakini football wanasema kwamba it's not played on paper, inachezwaga 90 minutes pale pale uwanjani.
Spain on the ground.
Lakini endapo Riyad Mahrez sasa itabidi yeye leader awaambie wenzake, guys, tuko in the round of 32.
Exactly.
We are playing a team from Europe. Powerhouse, power team. Kwa hivyo hapa ni kwenda kila mmoja not 100%, 180% uwanjani ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kwenye mechi. Itakuwa mechi ngumu sana.
No, anavyozungumza Zema, nafikiri na wenzangu watachangia. Ukiona timu zote za Afrika ambazo zimeingia raundi ya 32, nafikiri ukimtoa Morocco, Senegal na Ghana, sio? Nafikiri na Misri. Hao wengine wengi kina Cape Verde ndio mara yao ya kwanza kuingia raundi, hata ODR.
Exactly. They're newcomers. Exactly. In fact, their first ever time to win in the World Cup.
Exactly.
Never registered wins.
Kwa hiyo nafikiri ni vijisababu ambavyo vinaondolea pressure.
Exactly.
Hata ukitolewa sasa hivi, naambia South Africa sasa hizi atakapigwa na Canada leo, atarudi nyumbani kama shujaa.
Exactly.
Umeelewa? Kwa hiyo ni pressure unapata iko kwa mpinzani.
Naam.
Lakini pia ukiangalia wapinzani wake watacheza dhidi ya Switzerland.
Exactly.
They're also underperforming. This is not the Switzerland we know. The front line is very wasteful. Embolo, I don't know what point he's trying to prove. So if they have nothing to lose right now. And that's like he said, if you compare the Algeria kitambo na sahi, I think it's blasphemous. Algeria is a team that could take on any team, and you're certain they're going to get at least a point or actually maximum points. So that game versus Switzerland is going to be very close, and I wouldn't be very shocked if they actually proceed.
Maanake walicheza vibaya sana mechi ya ufunguzi dhidi ya
Exactly.
Yeah.
Argentina, wakapigwa mabao matatu, alafu baada ya
Wali wakapokezwa.
Matatu.
kupigwa wakashtuka, wakatulia.
Gosh, they went back to the drawing board. So yeah.
Okay, now up next, I know this is a topic that Kakazema has been waiting for. How good is Lionel Messi?
They good.
6 goals in the FIFA World Cup. Is there a possibility Kakazema